Muda huu tuelekea kule nchini Kenya ambapo serikali ya nchi hiyo imethibitisha kuwa idadi ya watu waliofariki dunia katika shambulio la kigaidi lililotekelezwa Jumanne na wapiganaji wa Al Shabaab wa Somalia katika hoteli ya DusitD2 eneo la Riverside Nairobi imefikia watu 21. Watu 28 waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali na shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo linasema watu 19 bado hawajulikani walipo. Katika hotuba yake jana, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alisema zoezi la ukaguzi wa hoteli hiyo lilikamilika huku watu takriban 700 waliokuwa kwenye jengo hilo waliondolewa salama. Tukio hili ni kama limetonesha vidonda kwa Wakenya baada ya tukio lingine kama hilo lililotokea mwaka 2013 katika duka kubwa la bidhaa mbalimbali la Westgate karibu mwa eneo hilo lililoua watu 67. Kenya imekuwa ikilengwa na Al Shabaab tangu Oktoba 2011 wakati ilipopeleka jeshi lake nchini Somalia ili kupigana na kundi hilo la Al Shabaab.